Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bana mtazamaji wa Mbengo TV, bado tuko Sabasaba. Tumekutana na moja kati ya mtoto ambaye Mwenyezi Mungu amembariki kipaji kikubwa sana, lakini amembariki watu wengi wamekuwa wakimpenda na kumsupport kwenye kazi ambazo anazifanya. Mai Zumo ni comedy lakini ni ambassador wa makampuni mbalimbali. Nimekutana naye maeneo ya Sabasaba. Mimi jina langu ni KZ Mnyama, K Mziwanda, Mziwa Wise Mziwanda Mwenye Nyota, you're a girl from Tanzania. Siku hizi wananiita Mkemia, Instagram page yangu ni K Mziwanda. Mai, mambo?
Poa, shikamo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Mzima wewe?
Mzima.
Sawa, nakuona kwenye harakati nyingi sana hususan kwenye comedy. Vile vituko nani anakuandikiaga?
Baba.
Baba.
Ndio.
Una miaka mingapi sasa hivi?
7.
7. Sawa, unamjua Mama Samia?
Ndio.
Unamjua kama nani?
Raisi.
Rais.
Ndio.
Unampenda kwa asilimia ngapi?
100.
100%. Sawa, jana nilikuona bwana unamtania Haji Manara. Alikutafuta Haji?
Hapana.
Hajakutafuta. Lakini alikupost. Bibi Kanjunju ni moja kati ya kitu ambacho kimekufanya watu wengi wakakutambua na wanakupenda sana. Ile idea alikupa nani?
Baba.
Baba.
Ndio.
Ah, kwa hiyo baba ndo anakupaga kila kitu.
Ndio.
Sawa, sasa hivi uko darasa la ngapi?
Darasa la pili.
La pili. Shule unakuwa mtu wa ngapi? Eh?
Sijui.
Hujui?
Ndio.
Hujui shule unakuwa mtu wa ngapi? Mai bwana, acha utani bwana. 10 bora unaingia lakini. 10 bora unaingia lakini. Sawa, nitajie viongozi ambao unawafahamu.
Magufuli, Masamia, Majaliwa,
Wengine?
wengine nimewasahau.
Wengine umewasahau. Ukiwa mkubwa unatamani kuwa nani wewe?
Msanii mkubwa.
Yaani wewe ukiwa mkubwa unataka uwe nani? Rais, dokta au nani?
Dokta.
Dokta. Unataka uje kutibu wenzako? Sawa. Juzi Yanga wameshinda goli moja, wamewafunga Simba. Unawaambiaje Yanga? Unawaambiaje Simba?
Sijui.
Haya, bwana huyu ni Mai Zumo, moja kati ya mtoto ambaye amekuwa na talent kubwa sana, lakini pia ni shabiki wa Yanga. Mimi ni Simba, huyu ni Yanga bwana. Hapo ndo uwaga tunabishana mimi na yeye. Sawa, turudi kwa baba mtu hapa, baba ambaye ndio mlezi wa Mai Zumo. Huyu ni ndugu yangu kabisa. Ila tunapishana sehemu moja tu mimi naye. Ndugu yangu, habari yako?
Safi, mambo mzima, shwari.
Safi mzima? Safi.
Naam.
Bwana, nyota ya Mai imeonekana kung'ara sana. Unafikiri hii ni karama ya Mwenyezi Mungu ama ni wazazi mnachangia kumbrand?
Kubwa kabisa karama Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila kitu kikifanyika Mungu akikitia nguvu kinaenda.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama sababu tu, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anayetaka jambo liwe.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni karama mwenyewe ya Mungu kikweli.
Anko Zumo, sasa hivi una watoto wangapi?
Na watoto wanne.
Una watoto wanne, lakini Mai ndo ameonekana kuwa top in town kwa watoto ambao wanafanya comedy.
Yeah.
Hii imekaaje mzee?
Ni kipaji chake Mai, lakini ana kaka yake anaitwa Faisal, yeye anachukua anatushuti katika kazi zetu.
Okay. Ndio mtu ambaye ana mishuti.
Yeah. Katika
Sawa, kuna kipindi bwana ambacho ulisema unataka kuoa mke wa pili. Vipi? Harakati ziko pale pale.
hizi harakati nimesitisha, nafikiri sijisikii tena kuwa mke wa pili, nafikiri Habiba akafanya jambo itakuwa.
Habiba akafanya jambo kivipi?
Sielewelewi, najiona yani namuona yeye tu, wanawake wengine wote siwaoni.
Acha utani.
Mademu wote wanaona kama madume wenzangu, si kwa nini yani? Naona kuna jambo kajifanya, jua mzigua yule. Na wazigua kwenye mambo yetu yale wapo vizuri.
Hivi siku ikitokea Yanga akafungwa ndani ya nyumba inakuwaje? Maana najua nyote ni Yanga. Kwanza Mai anakuwa kwenye hali gani?
Nyumba inapoa sana yani. I say. Wewe acha tu.
Mai anakuwa kwenye hali gani?
Mai anakuwa kama unavyomuona hivyo, anakuwa pole. Yaani amepoa kabisa, hajataraji kabisa, kwa sababu kabla ya mechi waga anakuwa na mbwembwe kama unaziona za bibi nini nini. Alafu mfungwe. Mai anakuwa mpole sana yani.
Jina la Bibi Kanjunja limetokea wapi?
Bikanchuncha bwana ni bibi yetu. Mzaa mama ni mke wa pili wa babu yetu Bikanjunja yule. Kwa hiyo sasa wapo wawili, kuna mmoja anaitwa Biti Abdalla, mwingine Bikanjunja. Sasa ile Abdalla tukaona limekaa kikawaida tu, Abdalla Abdalla, Masudi, Juma, Mudi.
Lakini Kanjunja ni kitu ambacho kimekaa peke yake peke yake. Kwa hiyo tukampachika Bi Kanjunja. Kwa hiyo ni bibi yetu.
Sawa, licha ya kuwa shabiki wa Yanga lakini amekuwa brand ambassador wa watu wengi sana, wa vitu vingi sana. Hili unalipokeaje ukiwa kama baba, ukiwa kama mlezi?
Ya, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili kwa sababu inatupa nguvu sana ya kuendelea kufanya kazi, kwa sababu tumeitwa tuwe maambasada kwa sababu ya kazi. Basi tunapata hamasa ya kuendelea kutaka kufanya kazi ili tuwe maambasada wa kampuni mbalimbali zaidi na zaidi.
Sawa, wakati nazungumza na Mai hapa alizungumza kwamba anahitaji kuja kuwa daktari baadaye akiwa mkubwa. Baba, una kitu gani ambacho unaweza, yani una kipi ambacho unaweza kumwahidi mwanao kuna ile ambalo analihitaji kulifanya?
Nitamsomesha kama anavyotaka iwe, na akiamua kuachana na sanaa basi ataachana nayo, lakini sanaa haimzuii kuwa mwalimu, haimzuii kuwa daktari, polisi, afande, magereza. Labda kwa vile rais ana majukumu mengi, kwa hiyo muda wa kushuti utakopo mgumu, lakini sasa kwa vitu vingine mimi naona inamruhusu sanaa yake ya maigizo.
Maendeleo yake ya shule yakoje?
Shuleni ipo vizuri, tunashukuru Mungu. Safari alikuwa mtu wa 5.
Hongera sana.
Asante sana, mtu wa 5 kwa shule yao jinsi ilivyokuwa vichwa vitupu. Yaani kiukweli ni hatua kubwa sana kwangu mimi, naona kafika mwanangu. Tofauti mimi na babake, mimi niko mtu wa 5 kutoka mwisho. Yeye mtu wa 5 kutoka mwanzo.
Sawa. Habiba yuko wapi? Hatujamuona leo hapa.
Mabiba yeye yupo nyumbani. Yupo nyumbani, jana ndio ilikuwa zamu yake kuzurura. Mimi niko nyumbani napika pika na kutunza watoto. Sasa leo zamu yake yeye, mimi nakuja huko.
Yeye kukaa nyumbani.
Yeye zamu yake kwa nyumbani.
Jana alikuwepo hapa.
Jana hakuja huko, alikuwa katika mizurulo mingine. Yeye hakubahatika kuja safari hii.
Sawa, inawezekana kuna watu ambao hawakutarajia wewe na Habiba mtafikia hii stage na mtamzaa mtoto ambaye ana kipaji kikubwa sana. Lakini vipi kwa ajili ya kumkinga mtoto? Mnaangalia na upande wa pili au mnamwachia Allah?
Huo upande wa pili tunasema wenyewe si ndio Mungu huyo. Dua tunaomba, dua zinaombwa, lakini tunategemea sana dua kubwa za mashabiki kwa sababu wao ni wengi. Unajua dua la wengi, akiwa anafanya kazi zake, akiwa anaonyesha kipaji chake katika komenti, Mungu wanaandika Mungu amlinde, Mungu amwepushe na hasadi, Mungu amjalie kila la heri. Kwa dua zao sisi tunaitikia tu pale chini, amin amin amin. Tunazitumia zile dua za mashabiki katika comment.
Oh, hamjai kwenda kwenye ukoo hivi mkamtambikia kidogo?
Hatujawahi.
Wewe bwana acha kunitania bwana.
Yai, hatujawahi.
Kutapika.
Sisi tunaomba dua moja kwa moja kwa Mungu yani.
Sawa bwana, Simba na Yanga wanakutana Kigoma, vipi mechi?
Ile mechi bwana tunamsikilizia Mzee Mpili kama ataicheza kama alivyocheza juzi basi mambo yao ya.
Wewe mnaamini Mzee Mpili kacheza?
Alafu sasa Simba tunavyojua basi unaweza kusikia mwakani na msajili Mzee Mpili kama mchezaji. Yaani Simba bwana akiona vitu kwa Yanga wanachukua. Morrison amechukulia. Usajili ujao mimi na wasiwasi watamchukua na Mpili.
Unaniumiza roho.
Hao ndo Simba.
Yes, bwana mtazamaji wa Mbengo TV, nilikuwa na mdogo wangu hapa Mai Zoom. Zoom, unawaambiaje mashabiki zako?
Nawapenda sana.
Wakufuatilie.
Ndio.
Bibi Kanjunja, daktari ujae.
Ndio.
Yes, bwana mtazamaji wa Mbengo TV, mdogo wangu Mai Zoom kwa mujibu wake anasema akiwa mkubwa anatamani sana kuwa daktari, lakini amenitajia baadhi ya viongozi ambao yeye anafahamu. Lakini nilizungumza na nimepata nafasi ya kuongea pia na baba wa Mai Zumo, amezungumza mengi sana na mimi utakuwa umejifunza. Mtoto anapoonyesha kipaji, hebu tujaribu kukiendeleza hicho kipaji na kumsupport. Mimi jina langu ni K Mziwanda. Hii ilikuwa ni Mbengo TV. Instagram page yetu ni Mbengo TV. Mimi ni Mziwanda, unaweza kunifollow Instagram. Ndugu yangu kabisa huyo bwana.
Ndugu yangu wa damu. Kasoro hiki timu mbili.
Mwanangu. Hapo tu.
Hapo tuna